Swali la Fidelis, wabunge 19 kutolewa bungeni wakati tuna kesi mahakamani. Sisi ndo tumesema wao watolewe. Wao watolewe. Serikali ndio inajua wamefikaje pale na chama chake cha Mapinduzi. Sasa wao wawatoe ili maisha yaendelee. Sasa sitaki kwenda kwenye kesi. Sisi
Yeye kauliza utawala wa sheria hapo na
ndo tunachosema, wao ndo tunachosema hivi. Tunakubali kuna mahakama upande mmoja na kuna serikali na Chama cha Mapinduzi upande mwingine, si ndio? Sasa sisi kwenye meza ya mazungumzo hatuzungumzi na mahakama. Pengine tungekuwa tunazungumza na mahakama, tungeieleza mahakama na tungekuwa na sababu za kuieleza mahakama pengine, si ndio? Lakini kwenye meza ya mazungumzo tuko na Chama cha Mapinduzi na serikali yao. Sasa tunaieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wao ni vema wasikie, na ni imani yetu sio kusikia tu, watatekeleza. Vipi sasa ndo watajua wao, si ndio bana? Kwa hiyo Fidelis ni hilo, sitaki kwenda kwenye details zaidi. John, kama kawaida maswali ni mengi. Kwanza kuna mixed reaction, mchanganyiko wa mawazo na hisia juu ya mazungumzo. Usingekuwepo tungekuwa na taifa mfu, na usingekuwepo chama hiki kisingekuwa chama imara na kikuu cha upinzani nchini. Yaani isingekuwepo. Yaani kwamba yani hakuna, yani wote kama manyumbu tu. Kuwepo kwa mchanganyiko wa hisia, mitazamo na mawazo ndiyo mbegu ya kuimarisha taasisi hususan ya kisiasa katika mfumo wa kidemokrasia. Lakini mwisho wa siku wao utasema lako, huyu atasema lake, yule atasema yake, yanakusanywa, yanachakatwa. Kwa sababu hata tunapokaa kwenye kamati kuu, hizo mixed feeling mnazoziona sio za wananchi, na sisi ni sehemu ya wananchi. Na sisi tukienda kule, huyu atasema lake, huyu atasema lake, huyu atasema lake, kila mmoja kwa maono yake. Mwenye jukumu na dhamana ya kupima hisia za kila mwanachama na kila Mtanzania mwenye kukitakia chama hiki ni vyombo vyetu tuliokubaliana kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Na katika hili na katika hatua iliyopo ni kamati kuu. Kwa hiyo imezingatia maoni na hisia za kila mmoja, ikapima maoni na hisia za kila mmoja na ikaangalia, je, tunakwendaje mbele? Tukasema twende mbele. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba sasa imani tuliyokuwa nayo kwenye vyombo vyetu, viongozi wetu lazima waelewe. Imani yao ya wakati wote imekuwa ni kubwa, na kwa hiyo waamini tu kwamba tunayofanya kwa nia njema na mustakabali ulio mwema wa chama chetu na uimara wa haki, usawa na demokrasia katika nchi yetu. Kwa hiyo wala sio jambo la ajabu kuwa na hisia mkanganyiko. Ni muhimu, tena muhimu kweli kweli. Ya pili, kwamba mazungumzo haya ni delay technique ya CCM na serikali yake. Sawa. Sawa, hatujafa. Bado tuko hai, tuna akili timamu, tunaona, tuna hisia na tuna miezi minne tu kwenye haya mazungumzo. Linaweza likawa swali zuri labda ukitupa muda. Ukitupa muda sasa tuje tufike mahali. Kuna watu waliamini hivyo hivyo tu kwamba kwa kutuzuia mikutano wanatuumiza, wanatugandamiza, hatutokuwa na hoja. Kivumbi tulichonyanyuka nacho 2020 walikuwa wanalazimika kurudi gereji mara kwa mara. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Hakuna anayecheleweshwa hapa, ni swala la muda. Na tusiharakishe mambo ambayo hayapo. Kila jambo lina wakati wake. Na kikosi kazi Serikali imeegemea zaidi huko, na je, hiyo haitoathiri mazungumzo? Kikosi kazi ni kikosi kazi, kina mambo yake, kina mambo yake, kina mambo yake ambayo sisi tulishasema tangu mwanzoni hatuhusiki na mambo hayo na hatujawahi kubadilika. Kwa kina mambo yake na kitaendelea na mambo yake na kwa utaratibu wake. Sisi tunazungumza tukiamini tunazungumza kwa niaba ya matumaini ya mamilioni ya Watanzania, na sisi tutazungumza yale ambayo tunaamini Watanzania wanayatamani, kama ambavyo tumekuwa tukiyazungumza wakati wote kwenye meza ya mazungumzo. Sasa hatumzuii mwingine naye kufanya la kwake kwa anavyotaka, lakini sisi tunadhani tunasimamia kile tunachodhani na tunachokiamini kwamba ni kwa faida pana ya Watanzania. Kwa hiyo tusichanganye kikosi kazi na Chadema. Tulishaachana siku nyingi, siku nyingi mno. Wao ni wao na sisi ni sisi, na sisi tunaendelea na utaratibu wetu. Sasa ukija ukiniuliza kikosi kazi, bahati mbaya sikijui, sijawahi kwenda, sijawahi kushiriki.
Kunielewa labda.
Sasa ndio nimesema kwenye kuathiri. Sasa hatuwezi kujua inaathiri vipi. Inaathiri kwa sababu sisi yapo mambo ambayo tunayasimamia kwenye nchi hii kupitia meza ya mazungumzo, si ndio? Sasa hayo na sisi tutaendelea kuyasimamia hivyo hivyo. Sasa pengine tukiathiri, labda tunatanguliza punda mbele ya mkokoteni. Sasa itakuwa sio jambo lenye afya. Mimi si mbashiri na sije kuwa mbashiri. Nadhani kama kwenye kamati kuu kuna mbashiri kwamba ndio maana nikajenga ule hoja, kila mmoja ana la kwake na sisi tutaendelea kusimamia yale ya kwetu. Sasa kama huko mbele yatakuwa tofauti, basi tutashughulika na mambo hayo kadiri tutakavyokuwa tumefika kwenye mto husika, namna gani ya kuvuka. Rashid amezungumza mikutano haipo, kwani kwenye mazungumzo ipo, tumeshasema mara kadhaa. Nafikiri ndio ilikuwa swali lako, si ndio? Kwamba mikutano ipo, tulieleza hapa, tulikuwa tuna mambo matano na hatujaweka siri, yalikuwa tumeyaweka mbele ya umma. Tuna mambo matano tumeyazungumza, tumeyawasilisha katika hatua ya awali kwenye meza ya mazungumzo. Tuna jambo la kwanza kuhusu katiba mpya ambalo imeendelea kubakia kuwa ajenda yetu kipaumbele. Jambo la pili lilikuwa ni kurudishwa kwa mikutano ya hadhara. Jambo la tatu tulikuwa tumesema usalama na kauli juu ya wakimbizi wetu wa kisiasa katika nchi yetu. Jambo la nne lilikuwa ni kuhusu wabunge 19 waliokwenda kinyume cha utaratibu na ambao tuliwafukuza wanachama. Haya ni mambo ambayo tuliyapeleka na tumeendelea kuyasimamia. Sasa hili lipo, na ndio maana nikasema kwenye la mikutano ya hadhara, nimesema kuna sura ya kwanza ya mikutano ya hadhara katika nadharia na mtazamo wa meza ya mazungumzo, na kuna yale ambayo yako kwenye nadharia ya sisi kama chama cha siasa. Hii ni fursa yetu. Kwa hiyo wala hatuna jambo gumu wala tofauti, wala na kamati kuu wala haijajichanganya kwenye jambo hili. Haijachanganya, lipo very clear, lipo kwenye meza ya mazungumzo. Na taarifa tunazozitoa hapa sio za mtaani. Rashid, ulivyosema hivi ukanikumbusha enzi zile, mtihani unaliki, mnajifungia usiku, mna usovu, wakubwa wanajua mtihani umevuja, na wenyewe wanajifungia usiku, wakati nyewe mna sovu ile, na wao wanatunga mwingine. Ukiingia darasani sasa unasema Hamadi, mbona sio huu tulo usovu usiku? Sasa hakuna mtihani mwingine, mtihani ni ule utakaokuta kwenye meza yako. Na hapa sasa kama umekuja na la kwako ungeliuliza tu swali, lakini haya ndiyo yaliyojadiliwa na haya ndiyo tunaweka hadharani. Sasa kama mwenzetu unalo jingine, labda ungeliuliza tu Chadema kuhusu hili vipi, lakini kusema kwamba tunayoyazungumza sio yaliyo raiani, yepi sasa? Yepi yamesemwa na mjumbe wa kamati kuu? Kama unalo uliopewa na mjumbe wa kamati kuu huko, sema mjumbe wa kamati kuu aliniambia hapo sawa, lakini haya ndio tuliojadili kwenye kamati kuu. Haya ndio tuliojadili kwenye kamati kuu.
Na yale ambayo tunaona haya ndiyo kwa sasa yanastahili kupelekwa mbele ya umma. Maana ukianza kusema tuseme kila kitu, mingine ni administrative tu, kwamba tuseme kwa tuliingia tukasema akidi ikawa 100%. Kikao kikachelewa kuanza kwa sababu tulikuwa ndo hayo unaona, tuseme kila kitu. Mingine ni administrative tu, ni ya kiutawala, ni ya kawaida, hayana muda wa kupotezewa Watanzania. Haya tunadhani ni ya muhimu kwa sababu yanatuhusisha wote na tunahitaji kuyazungumzia wote kwa pamoja. Nafikiri ni hivyo. Kwa hiyo usiwe na mashaka na usiwe na hofu. Mheshimiwa Anthony Ngorongoro, kwani tumeona nini? Picha gani ya ziada tuliyoiona? Ni hiyo hiyo, hakuna ya ziada. Sasa kwa nini iwepo ya ziada? Watu wamehamishwa, kwani hawajahamishwa? Watu hawajahamishwa? Watu hawajaumizwa? Hakukuwa na vilio? Ndio hiyo hiyo. Ndio tunasema la kwanza serikali iache mara moja, la pili walipe fidia, na la tatu iache hizo fedha za maendeleo zilizokuwa zimepitishwa na bunge kwa ajili ya huduma za kijamii Ngorongoro, Loliondo kule, wao wanazipeleka sehemu nyingine, waache. Wala hakuna picha ya ziada. Picha gani sasa? Na wala sidhani kama kunahitajika picha ya ziada zaidi ya hizi tulizoziona wote. Kuna ipi ya ziada inayohitajika? Kwa ni katika hayo, ni katika hayo. Nafikiri maswali, kuna swali la mtu nimelisahau. Basi
Taarifa kutoka kwa wakati nafikiri kuna maelezo.
taarifa zinachelewa kuhusu kero za watu. Kila jambo lina wakati. Kuna taarifa za aina mbili. Kuna taarifa za aina mbili. Kuna taarifa za awali. Sidhani kama kuna jambo ambalo hatujawahi kulitolea taarifa za awali. Na katika misingi ya dharura hizo tunatoa. Tunazungumza mara nyingi tu. Sijui kuna jambo gani, labda kuna mtu aseme jambo gani. Kuna mambo ya tozo hapa tumezungumza, wewe Spika wa Bunge la Wananchi kazungumza, Mheshimiwa Katibu Mkuu kazungumza, mwenyekiti wa chama kazungumza. Kuna masuala ya Ngorongoro tumeyazungumza. Kuna masuala ya katiba mpya, kero za wananchi tunayazungumza kila siku. Sasa kuna mambo yanatokea katika misingi ya kidharura na misingi ya awali. Na kuna taarifa nyingine ni zile zinazotokana na vikao. Huu ni wakati ambao tumekaa kikao na hizi zote hakuna taarifa mpya hapa. Kamati kuu nyingine imeenda kuzijadili na kuzikazia. Hakuna. Ngorongoro tushasema kuhusu mfuko wa bima ya afya, kuhusu sijui tozo, kuhusu katiba mpya, kuhusu mikutano ya hadhara, tumeshasema, tumeshazungumza. Sasa katika hatua ya sasa ni kikao. Kwa kamati kuu ingeweza kusema katika hatua ile ya dharura mlipozungumza nafikiri hamkuzungumza sawa sawa. Sasa tunataka mkazungumze hivi, au tunakazia mlichokizungumza, au tunakubaliana. Kwa hiyo ni hatua ya pili. Tumekaa kikao na Watanzania, nadhani kwa haya tulioyazungumza wana haki na wajibu wa kujua chama chao kimezungumza nini. Kwa sio suala la kuchelewa, lakini pia milango iko wazi. Sisi waandishi wa habari mara kadhaa mnatupigia kuna hili kuna hili, tunawapa, si ndio? Tunawamegea taarifa. Kwa hizi za leo ni za kamati kuu kwa sababu imekaa. Na kamati kuu sio chombo kinachoweza kukaa kila wiki. Kwamba kila wiki imekaa, kila wiki imekaa. Sasa itakuwa sio kamati kuu. Kamati kuu ina chombo chake cha kiutendaji cha secretariat kinachoongozwa na katibu mkuu ambaye amekuwa akiratibu utolewaji wa taarifa mbalimbali za chama na zinazohusu Watanzania kupitia vyombo vyetu mbalimbali, mabaraza na kadhalika. Kuna mkono pale, basi tumalizie.
Naitwa kifupi, naitwa Juma Isihaka, natokea gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Aghalabu mmekuwa mkizungumza kuhusu tozo, changamoto ya tozo na kadhalika na kadhalika. Kadhalika kwenye hii kamati kuu, hiyo ilikuwa miongoni mwa ajenda na mkaielekeza serikali kufanya hivyo. Leo serikali imejibu kwa maana ya kufuta hiyo. Semeni chochote kwenye hilo tafadhali.
Umesema aghlabu tunazungumza, na sisi tunasema si aghlabu na wao kutusikiliza kwa sababu wamechungulia tuliyozungumza tarehe 17 na 18, wametusikia. Sasa zaidi tumeisikia taarifa yao, tunashauriana na sisi tuseme nini. Kwa nisiseme. Kwa hiyo ni kweli aghlabu tumekuwa tunasema na wao si aghlabu kusikia. Sasa tunaendelea kulichambua hili, na ndio maana mara kwanza niliwaambia tulikuwa tunasikiliza. Kwa hiyo nimesikia, sio kwamba sikusikia, lakini tunaendelea kushauriana, tumeendelea kushauriana hii, alafu tutawaita Kuwapa maoni ama tutatoa tamko kuhusu maoni ya kile kilichozungumzwa. Dampya John, ndo lilikuwa hilo na wewe. Basi ni hayo. Mungu awabariki na watakia kila la kheri.
Kwa anayehitaji press release anaweza kanicheki au akacheki na Apollo ili ampatie. Sawa?